Hujambo mtazamaji wa Kishamba TV, ukiona sura yangu kama ambavyo nakwambia ujue tunakwenda kuzungumza mengi ya kimichezo. Jina langu ni Teddy Tino, nakwenda kuzungumza na Juma Ayo. Vipi?
Mambo, uko vizuri?
Nipe tano. Nipe tano.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Lete maneno.
Mambo yanakwenda vizuri kabisa bwana, upo?
Ah, niko sawa sawa.
Umepiga uzi wa Pamba Jiji Football Club.
TP Lindada.
Hatari kweli kweli, unasapoti chama la nyumbani.
Kabisa kabisa.
Bwana, tuanze na leo hii nataka tuitazame Simba Sport Club. Kocha tayari amekwisha kutambulishwa, tayari amekwisha kuanza majukumu yake. Jana alizungumza na vyombo vya habari. Zimesalia siku chache Simba kusafiri kuelekea kule nchini Botswana kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kwa uchache nataka tutazame kocha kwa kipindi hichi kifupi, unadhani Benchika anaweza akafanya nini ili kuweka kikosi cha Simba sawa, yeye msaidizi wake pamoja na fitness coach?
Kwa muda mfupi sasa hivi ni ngumu sana kusema kuna vitu mwalimu anaweza akafanya kwa haraka haraka. Sasa hivi anatumia muda mwingi, kwanza lazima wafahamu wachezaji wake, lazima atakuwa anaona, bado anakuwa guided na makocha ambao amewakuta kwamba bwana huyu ni mchezaji fulani anacheza position hii, na inamsaidia pia yeye kuona mfumo ambao pengine hao walimu walikuwa wanatumia wakati anafikiria kuingiza kile ambacho anahitaji kukifanya kwenye kikosi chake.
Ndiyo.
Lakini pia sasa hivi bado wana adapt. Unajua ukiwa mgeni sehemu na kutulia kwanza, unaangalia yes, lakini atakuwa anaongea nao kwenye vyumba vya kubadilishia nguo wakati wa pumziko baada ya mechi, kutoa opinions zaidi kwamba hapa twende hivi, alafu atakaporudi kupata nafasi zaidi ya kuweza kwenda kwenye viwanja vya mazoezi kuanza kurekebisha, kuanza kuwatumia wachezaji baada ya kuwaona, itakuwa ni rahisi, na ninajua pia anaweza akawa anatumia mikanda mbalimbali ambazo hao wachezaji wamecheza huko nyuma, ikiwemo hata mechi ya Yanga, ikiwemo hata mechi ya juzi.
Unaangalia mazingira.
Hizo mechi anaweza kuwa anaziangalia ili aweze kupata rhythm ya timu yake na aone wanafanya vipi. Kwa hiyo kwa wakati huu mfupi nadhani mwalimu atatumia muda mwingi zaidi kuadapt kulikoni kubadilisha kwa haraka haraka. Mabadiliko yanakuja taratibu baada ya yeye kuadapt.
Hii mechi Simba wanaweza wakatoboa ama tunaweza tukashuhudia ile homa ya kocha mpya Simba wakafanya vizuri sana nje?
Wanaweza kutoboa. Unajua pia baada ya mabadiliko haya na kumleta mwalimu mpya kidogo, unaona wanakuambia wanaanza upya, sio? Kwa hiyo inawezekana tuliona kuna vikao vilifanyika vya wachezaji na viongozi. Huwezi jua ni mambo yapi ambayo yalijadiliwa, huwezi jua kama kuna changamoto za wachezaji zikawa zimetatuliwa, kwa wachezaji wanakubali kuanza upya, na kuanza upya ni kuwa na hari, lakini pia kuwa na morali ya kupambana kwa ajili ya kutafuta matokeo. Kwa hiyo wanaweza wakatoboa. Siwezi kuwakatisha tamaa kama huwezi kutoboa, licha ya kwamba wanakwenda kucheza na timu ambayo imetoka kushinda mechi ya kwanza dhidi ya timu kubwa ya Wydad, sio?
Ndiyo.
Lakini pia Simba wana rekodi nzuri, waliwahi kwenda kucheza na hawa Jwaneng kule huko huko kwao wakapata ushindi.
Ushindi wa yes.
Kwa bado hiyo rekodi pia wanayo inawabeba, lakini haiwezi kuwa mechi nyepesi kwa sababu pia Jwaneng wanajua wakishinda mchezo huu wanafikisha alama 6 ambao tayari watakuwa wameanza kuwa kwenye comfort zone, wanatafuta alama karibia 3 mpaka 4 ili waweze kujihakikishia kufuzu zaidi, na wanajua wako nyumbani.
Alama 3. Au
Kwa hiyo kwao wanaona kama sehemu ya advantage, kwa sababu walikotoka kwenye mechi ya kwanza kulikuwa kugumu zaidi kuliko mechi ya pili ambao watakuwa nyumbani. Lakini Simba nao mechi hii ya pili inakuwa kama fainali kwao, kwamba washinde at least wawe na alama 3 waweze kurudi nyumbani kutafuta alama zingine 3 ambazo zitakuwa zinawaweka kwenye mazingira rafiki ya kuendelea kupambana.
Juma, ujio wa Benchika ni kama utakuwa kilio kwa baadhi ya wachezaji kwa kuwa tumesikia na taarifa zinaandikwa nyingi kwamba kuna wachezaji huenda sasa dirisha dogo wakaanza kupigwa panga, wakaanza kupewa thank you. Nimeona listi ya wachezaji wengi akiwemo Saido Ntibazonkiza, wakiwemo akina Ayubu Larked, akiwemo akina Onana, Miquissone na wengine.
Kwanza mwalimu ndo amekuja. Kwa hiyo lazima pia pamoja na mabadiliko yatakayofanyika ni pamoja na ushauri wa mwalimu. Hao wachezaji ambao wanatajwa kuondoka, wengine wanaweza kuwa wanatajwa kwa utashi wa watu kutokana na walivyokuwa na perform. Wengine wanaweza kuwa wanatajwa kutokana na rumors za viongozi, viongozi wanataka nini, viongozi nao kwenye timu zetu wana influence. Kwa kama viongozi watapush baadhi ya wachezaji fulani waondoke, ni rahisi kuwataja majina na tunaweza tukajikuta tunataja kikosi kizima. Lakini kwa sababu mwalimu kaja na mwalimu ataona mechi ijayo na ataandaa kikosi mpaka tutakwenda kwenye dirisha, Anaweza kuwa amecheza michezo miwili mitatu. Kuna mchezaji unaweza ukamuona leo kama afai, lakini mwalimu akija anasema namhitaji huyu mwalimu na huyu mchezaji aendelee kubaki, sio?
Huyu mchezaji.
Kwa hiyo ni ngumu sana kumpointia mwalimu kwa sababu ndo amekuja. Lakini tukizungumza kwa sisi ambao tumekuwepo mara zote tunaangalia Simba wanavyocheza, tunaweza tukapitisha panga refu sana. Kila mtu ukifika unafieka unafieka, lakini football sometimes haiko hivyo, na ndio maana kuna wakati watu walikuwa wanamuona Kibu kama ni mmoja wa wachezaji wasiofaa, lakini alipokuja Robertinho mchezaji wake namba moja yeye aliyemtaja ni Kibu, sio?
Ndo star sasa hivi.
Kwa hiyo unaweza ukamuona Saido kama hawezi tena pamoja na umri na vitu vingine, lakini mwalimu akikaa anaweza akasema huyu na Boko ndo nawataka waendelee kubaki kwenye kikosi. Kwa hiyo tumpe mwalimu muda, pia watu wasitie pressure sana kwa hao wachezaji, kwa sababu wachezaji wakiendelea kuona wanavyotajwa kwenye mitandao ya kijamii, labda wanataka kuondoka na nini, wengine wanaweza ku lose concentration, mwingine anataka atumie nguvu kubwa kuprove, lakini akaharibu zaidi.
Ndio.
Kwa mimi naamini wangeendelea kubaki na wale walimu waliokuwepo, ingekuwa ni rahisi sana kuzungumzia ripoti hao walimu kwamba okay, walimu hawa na sisi tumeona na hivi, lakini mwalimu mpya yeye sasa hivi anaamini anaanza upya. Na pia walimu wanapokuja kama hivi, kuna walimu ambao wanakuwa na wachezaji wao wengine ambao hawapo kabisa kwenye timu, wanafikiria kwenye dirisha dogo amlete mchezaji fulani kutoka maeneo mengine ili waje wamsaidie kazi.
Fulani ndio.
Vyote vitategemeana, na kuna wachezaji wanaweza wasitajwe kama kuondoka, lakini mwalimu akija anasema kwa anavyocheza huyu, mimi mfumo wangu hawezi kufit.
Mimi
Kwa hiyo ni ngumu. Kuna wachezaji wanaweza kutoka tukabaki tunashangaa, na kuna wanaweza kubaki kutokana na mahitaji ya mwalimu. Lakini kwa haraka haraka, kwa sisi ambao tulikuwa tunaiangalia Simba, ukiachana na mwalimu ambaye ni eneo lake, unaona kama Simba inahitaji kuwapiga panga wachezaji wengi kutokana na performance zao, lakini tuwe na subira kuona mwalimu atasuggest nini baada ya hii michezo miwili mitatu kabla ya kufunguliwa kwa dirisha dogo.
unadhani huu ndo wakati Juma wa Simba kujengwa bila kumtegemea Chama kwa hali iliyopo, na wanakuambia wao wanakwenda kuanza upya?
Sijafikiria ni lini Simba, sijui kama Simba walikuwa wanamfikiria ama wanamtegemea Chama, lakini kama walikuwa wanamtegemea Chama basi ni bado wana safari, kwa sababu kwangu mimi nilikuwa naona Chama output yake ilikuwa kubwa nzuri, lakini kuna wengine pengine walikuwa na output zaidi yake. Kwa hiyo sifikiri kama walikuwa wanamtegemea tu kwamba Chama ndio anaweza kuwa ni superstar ndani ya timu, lakini ni lazima pia kwenye timu, inapokuja maana ya timu, ni lazima muitengeneze timu ambayo haiwezi kurely kwa mtu mmoja.
Ndio.
Rhythm ya timu inatakiwa teamwork, ni kwamba mnatengeneza timu ambayo haiwezi kuwa inamtegemea mtu mmoja.
Mmoja.
Teamwork ni maana yake ni kwamba rhythm nzima ya timu inavyocheza. Hapo ndipo tunaielewa hii ni timu. Lakini ukimzungumzia mmoja mmoja manake mkimkosa mchezaji mmoja timu haichezi. Of which baadhi ya vilabu na baadhi ya timu ambazo zilijikuta iko kwenye mazingira ya namna hiyo, wengine walishindwa kabisa. Unaona kama Yanga leo mfano wao wametengeneza timu, ni ngumu sana ukisema Pacome ama asiwepo ama mtu mwingine, unaona nafasi yake kuna mtu atacheza na timu itacheza kitimu. Kwa hiyo Simba wasimfikirie Chama, yani Simba wanatakiwa ifikirie Simba, tuione ile Simba ambayo tunaijua, mpira unachezwa, mpira unatembea, sio?
Ndio.
Mchezaji yeyote akiletwa hata na mwalimu mpya akiingia kwenye mfumo anacheza.
Anacheza.
Yes.
Au ikitokea kweli hao wanaotajwa ama baadhi wakaachwa kama jinsi ambavyo inazungumzwa kwa hivi sasa, Simba inaweza kasheki popote
Sasa kama hao wakiachwa, maana yake watakuwa wanaachwa kwa sababu hawajaperform.
na wanaleta wengine.
Sio? Hawajaperform. Sasa kama hujaperform, timu ina shake vipi kuondoka kwako? Haiwezi kushake.
Simba ukitazama sasa hivi ni mbovu kuanzia eneo la ushambuliaji mpaka goalkeeping.
Haiwezi kuwa mbovu. Yaani kuna mapungufu ambayo yanatengeneza mazingira ya tuione timu kama haiko kitimu. Ubovu ni kwamba hauwezi, lakini hao wachezaji wanaweza kuwa wako kwenye level tu ya kawaida. Kwa hiyo maeneo ya muhimu ni eneo la katikati, unaona kuna changamoto. DM hawana mtu ambaye anaweza kufanya vizuri kwa asilimia kubwa. Striking force wanahitaji mtu, defenders wa pembeni, japo wana vijana wengine wanaweza kaopti kuwatumia, lakini wakiamua kuleta wachezaji wa nje, hayo maeneo muhimu, eneo la goalkeeper Manula unaona yes, ndo nilikuwa nazungumza ndo DM kwamba wanamkosa defensive midfield wa namna hiyo.
Namba 6 pale.
Kwa hiyo Simba inahitaji maboresho. Kuna mashimo mengi kwenye kila eneo, eneo lao la tatu la uwanja, eneo la katikati, eneo la chini, kote wanahitaji tena watu ambao watakuwa na uwezo wa kucheza kwa kiwango cha juu, lakini watu ambao lazima wa concede age yao, ili unapompa mkataba wa miaka miwili mitatu anaweza akaanza kwenye low tempo akaja akawaka, lakini pia hata kidrop kidogo ana uwezo wa kurudi, kwa sababu bado yuko kwenye age ambayo ana uwezo wa kushindana.
Umemsikia jana Benchika akizungumza kwa mara ya kwanza na wanahabari na kuhutubia wanasimba.
Pengine baada ya kumsikia alichokuwa nakizungumza, pointi nyingi kazitoa. Wewe umenoti kitu gani kwa Benchika kwamba kusema huyu ni kocha wa namna hii?
No, mazungumzo yake yote unaona anaomba zaidi ushirikiano. Kwa mwalimu amegundua pengine hapa katikati mambo hayako sawa.
Sawa.
Kwa hiyo ili uweze kutambua upate ile determination ya aina ya mwalimu na anachokitaka ni baada ya kuona ameanza kazi, ni rahisi kujua huyu mwalimu dhamira yake ni nini. Kwa sababu yeye anatenda, anafikiria, lakini watendaji pia ni watu wengine uwanjani, sio? Lakini unaona ni mtu ambaye ana kiu ya kuendelea kupata mafanikio kama alivyokuwa ameyapata ndani ya miaka hii mitatu huko alikokuwa.
Ndio.
Ametoka kuchukua kombe Super Cup pamoja na shirikisho.
La shirikisho.
Kwa hiyo anatamani na huko aweze kuendeleza kile alichokifanya katika nchi za Kiarabu. Kwa hiyo demand yako kubwa inaendana pia na namna ambavyo unapokelewa na ushirikiano nao unaopata. Kwa hiyo maana unaona maswali mengi alikuwa anasema tuapewe muda, lakini watu watoe ushirikiano kwa timu yao. Kwa hiyo inawezekana amegundua ushirikiano umepotea hapa katikati kwa sababu ya matokeo hayakuwa mazuri.
Mazuri.
Tumpe muda, akianza sasa tutaelewa perception ya mwalimu ni nini, na tutakuwa tunaelewaje kwa kuangalia timu yake inavyocheza. Unaelewa huyu mwalimu atapata kombe, huyu mwalimu anatafuta kombe, huyu mwalimu bado anahitaji muda.
Unaamini baada ya Simba kumpata kocha wanakwenda kutulia kabisa na kumaliza tatizo lao?
Sasa unajua kocha ni sehemu ya matatizo yaliyokuwepo, lakini inawezekana matatizo yalikuwa zaidi ya hapo. Kwa hiyo wameshampata kocha, sio? Wanaweza kuwa wametatua eneo la kwanza, lakini kuna eneo la pili la viongozi, namna gani wanakwenda kusimamia huyu mwalimu kuwa kufanya kazi zake. Hilo ni eneo lingine. Kwa hiyo tusubiri, lakini wote tunakubaliana kwamba kocha, hata wakati kocha anaondoka, inawezekana kocha aliwajibika, lakini kocha hakuwa tatizo 100%.
100.
Haya matatizo mengine ya management, kuwa manager hao wachezaji, ku manage team na kwa ujumla wake, je, atakuwa yameisha? Unaweza ukajikuta umemaliza eneo la mwalimu, lakini eneo lingine kukawa na changamoto ambayo inataka kufanana na yale yaliyokuwepo awali yakaenda kuathiri utendaji kazi. Kwa hiyo inawezekana kama ni una A, B, C, D, Simba ameweza kutatua A, bado kuna B, kuna C, kwa maana kuna usajili, kuna kusimamia, kuna kulipa mishahara, kuna haya yanayozungumzwa posho na nini. Hayo yote lazima yawe yanakwenda sambamba na hili la kwanza ambalo limefanyika.
Ndio.
Mwalimu hatofundisha vizuri kama wanaofanya kazi wanalalamikia posho zao, wanalalamikia mishahara pamoja na bonuses, sio? Kwa hiyo lazima vyote hivi viende sambamba, lakini naamini watakuwa wameanza kutatua eneo la kwanza la kiufundi, yanabaki maeneo mengine ya kiutawala.
Viende sambamba.
Yeah.
Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri Juma. Bila shaka.
Tena kwa mpigo zaidi.
Ukimaanisha nini kwa mpigo? Maana yake tuna
Zaidi ya hicho kwamba mpigo ni maradufu zaidi, ndio ya hicho ambacho tumekiona.
mara zaidi ya na Simba wanakwenda kutoboa Botswana.
Tuseme inshallah.
Umesema hivyo.
Unaona unanilazimisha.
Umesema kwamba wanatoboa.
Inshallah tuseme hivyo kwamba na iwe hivyo
Mungu na ikawe hivyo.
kabisa, tena kwa mpigo zaidi
Juma anasema Simba kwenda kutoboa Botswana na ikawe hivyo, kwa mujibu wa maneno ya Juma. Mimi na mimi nasema Mungu awajalie heri. Na ni kesho kutwa tu tarehe 2 tutakwenda kushuhudia mchezo huo kwa mara ya pili tena, nakwenda Botswana kule.
kabisa,
Mchezo wa kwanza walipata ushindi wa magoli 2. Waliporejea hapa Jwaneng wakiibuka na ushindi wa magoli 3-1. Watakwenda kufanya nini Simba tarehe 2? Mimi na wewe hatufahamu. Tusubiri tuone kile ambacho kitakwenda kujiri. Nasema tuendelee kunywa mtori, nyama zinakuja chini. Nilikuwa na Juma Ayo Mendez bwana, mkono wa kwaheri kwa mpigo zaidi bwana.
tena kwa mpigo zaidi.
Kwaheri sana. Mimi ni Teddy Tino.